January, that is yesterday, at Revlon Plaza along Biashara Street in Nairobi, is said to have created a disturbance in a manner likely to cause a breach of peace by insulting, threatening, and pulling a banner, hence bringing the operation of business at a standstill, the business of Mary Nyaguthii at a standstill. Is it true or not true?
It's true, Your Honor.
Yes.
Ningeomba niongee kwa Kiswahili sasa.
Ni sawa.
Your Honor, huko niko na mke wangu na mimi nilikuwa Revlon kama watchman, security, Your Honor. Nikakuwa dereva wa mwenye building ambao anaitwa DJ Hali, na bado mimi niko na kwa hapo kuna interest, Your Honor, ninaweza pita nikienda hiyo side nyingine, Your Honor, lakini sasa mimi tangu nitoke huko, Your Honor, nimekuwa kama adui. Nikipita huko Mary Nyaguthii Mgongo anasema inataka kuleta creating disturbance. Soja walinishika, Your Honor, na ni ile tu kuwauliza mnanishikia nini, na ningeomba unisamehe kwa hiyo, Your Honor. Sita.
Naona hivi, Wycliffe, koti nataka kujua kama unakubali.
Yes, madam. Inasaidia kiafya kwa mwili, na nilikuwa nimeonja pombe moja inaitwa Blue Ice kidogo, Your Honor, na nikaongeza na hiyo cup. Kuna kikapu niliongeza, Your Honor, hata mimi ndio nilibeba nikaongeza hiyo cup, Your Honor.
Cup ya?
Wanasema ukikunywa inakusaidia mwili inakuwa very stress inapungua, Your Honor.
So what was the combination? Bangi?
Bangi, pombe na sigara Safari, Your Honor. Ilikuwa bangi, hiyo pombe KK na sigara Safari, Your Honor, na hiyo Senator, pombe inaitwa Senator, Your Honor.
Na cup.
Hiyo ndio naomba msamaha. I think hizo vitu nilikunywa ndio ilikuwa inanichanganya kichwa, Your Honor.
So mashtaka unakubali, unakataa?
Nakubali mashtaka, Your Honor.
Mr. Gikunda, do you have your file for statement of facts?
I do have that file, Your Honor.
Okay. You ready for the facts?
Yes, Your Honor.
Okay. Uko tayari kusoma maelezo?
Niko tayari.
Okay.
Nimekubali, Your Honor, hizo ni vitu ninatumia na Your Honor, mbele ya koti ningeomba niwache.
So are you fit ban to be given access or custody of your children kama unatumia hizo vitu zote umeeleza koti? Are you fit really?
I'm fit, Your Honor, nikitumia inanipeanga nguvu ya kufanya kazi.
No, seriously, and the children, when you're on high on bhang, pombe, sigara na senator, are you fit really to have your children, custody, even access?
Yes. No, mi ningependa hata Your Honor nionange watoto.
But when you are high, will the court give you custody of your children when you are high on all that? Do you think that any court would give you custody?
No.
Do you think that even Caroline would be willing to have you or to have the kids see you in that state?
But Your Honor, nikipata Caroline, those are my starehe, Your Honor. When I smoke bang, I smoke cigarette, I drink Senator, those are my sikunywi nikiwa kazi ama nikiendesha mashini, Your Honor. Those are things nakunywa nikifurahia. That's why I like Senator. Nikifuta sigari Safari, nasikia niko safarini, Your Honor. Nikikunywa Senator, I feel very happy. Nasikia niko na nguvu, Your Honor.
Uko safari ya kwenda wapi? Where the safari?
Ya kwenda ya kufikisha BBI, Your Honor, mimi nang'ang'ana ndio tupate BBI, nipate Caroline, nipate watoto wawili, tukuwe na BBI, Your Honor. Hiyo ndio safari yangu. Sing'ang'ani na kitu kingine, Your Honor.
Safari inakupeleka safari ya BBI.
Yes, Your Honor.
And senator takes you to where?
Safari ya kwenda Canaan, Your Honor.
And Bangi now takes you to where?
Bank.
Because safari.
Tu ni bank nikuwe na pesa niende cooperative, Your Honor, kuchukua pesa, Your Honor.
And the other one you said was ice.
Sorry.
Ice. Did you say ice?
I say I use bank one,
Yeah. Safari cigarette?
Safari cigarette, Senator.
Senator? And then there was the ice. Did you say the other one was...
I didn't understand the ice, madam.
Ile ya kwanza ulikuwa umesema ni gani?
Ya kwanza hata ukiona niko na blue, so blue eyes, sikunywi kwa ubaya, ni vile nakunywa vitu za starehe na ni vitu zenye zinanifanya poa, Your Honor.
Ile ya kwanza. Oh, yeah. All right.
Na sijakunywa nipasue nipige mtu ama nifanyie mtu yoyote kitu mbaya. Hata Caroline nikimkatia ni mkubwa kwangu, kama si hizo blue eyes ilinipea ujasiri, madam, singeenda kwake, lakini vile nilikunywa kunywa nikalewa kidogo, Ndio Caroline aliona, niliona amekuwa kama kasichana kadogo, amekuwa ka beautiful. So asianze kunidarau ati kwa nimelewa. Hiyo ulevi ndio ilifanya nikakuwa na ujasiri ya kumbembeleza na nikamuoa na nikamueleza, nikamkatia kwa sababu ya hiyo pombe. Kama sio hiyo pombe inaitwa Blue Eyes, my dear, singe deal na huyo mwanamke. Let me tell you the truth. Ni old kwangu, lakini kwa vile hiyo pombe Blue Eyes ilinipea nguvu, nikaona Caroline ni mdogo, yaona. Hata tukiendanga kwa bar, yaona, ukiwa hivi unaweza ona mama ni mzee, lakini ukikunywa kunywa Blue Eyes, yaona, unaona ameanza kuwa kakitu kapoa, kasichana kazuri. So yaona, Blue Eyes si mbaya, ni vile napenda timu yangu Chelsea, Blue Eyes, yaona.
Okay. I have heard you, so to see how you can be assisted.
Yes, madam. Yes, madam.
So you come back on the 28th of January.
Yes, madam.
28th January, you come back for a probation officer's report.
Yes, madam.
Okay?
Yes, madam.
Then that will assist the court and also assist you see which way you can be assisted. Okay?
Yes, madam.
The safari and the rest. You will be remanded in custody until then.
Mpaka 28 wenu, madam.
I said 28th of January.
Nibaki custody, madam. Si ningeomba kama ni hizo vitu niache niendelee kuchapa kazi, yoona. Ama kama conductor, mi ni makanga, yoona. Napenda kujisaidia, yoona ni.
We'll see on the 28th. The government is going to take care of you until the 28th.
Okay.
Thank you.
I like that, madam. Thank you so much.
We'll see you. Thank you. Mr. Gikunda, we'll do the case.
Yes, Your Honor. Your Honor, I had a plea.
Yes, Mr. Testimony. Yes, please.
I had a plea.